Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Amma ba'du, tuko katika kuelezea athari za ibada katika matendo ya mja. Tukaelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelezea kwamba sisi ametuumba na akatuwekea kiungo au power au uweza au taka energy ya kuweza kumwabudu yeye. Hakutuumba kwamba ni lazima tumwabudu yeye, bali ibada ameweka khiari, akatuambia man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Lakini hakutulazimisha hii ibada ambayo kwamba ataka sisi tumwabudu kisha ikawa hakuweka uweza ambao kwamba uwezo kama hono itakuwa imeshindikana kwetu sisi kufanya. Wenyewe Waarabu siku zote wakwambia, na kizungu wanao mfano wasema, idha aradta an tutaa fatlubil mustataa. Siku zote ukitaka watu wakusikilize, watu wakufuate, sawa ni nyumbani kwako, amrishe yanayowezekana, sio wewe utoe instruction ambayo kwamba hakuna awezao kuzifanya. Sema hapa mtu akitaka kula lazima ale mguu mmoja juu, mkono mmoja juu. Kisha useme hawa nikiwaamrisha mimi hawanisikizi. Halisikiziki hilo amrishalo. Amrisha jambo ambalo kwamba ule unayemwamrisha ataliweza kulifuata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kututaka sisi tuswali, akatupa uwezo wa kuweza kuswali. Alipotuamrisha sisi kufunga, akatupa uwezo wa kuweza kufunga. Alipotuamrisha sisi kutoa zaka, akawa amri ile itakuwa kwa ule mwenye uwezo wa kuweza kuzitoa zile zaka. Alipotuamrisha sisi kuhiji, ikawa ni kwa uwezo wa ule atakayekuweza kwenda kuhiji. Lakini baada ya kutuamrisha, akajalia haya maamrisho ya hivi vitu, kila kimoja katika hivi vitu vina natija kwako wewe na vina alama na vina mabadiliko ya kubadilisha wewe mwanadamu. Kwa hiyo usikinai, usitosheke wakati wa kuwa wewe waswali, lakini jiangalie natija ya swala ipo. Tukaelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amemwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aqimi salata, simamisha swala. Kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hii ndio kazi inayofanya swala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaifasiri kwa uzuri kwamba yeye ndo mfasiri bora wa Qur'ani, akatwambia man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkari fala salata lahu. Maana atuweka attention mimi na wewe tusitosheke kuwa twarukuu na twasujudu, lakini tuangalie malengo na natija yaliyowekwa katika ibada kama hii ipo. Ikiwa hujapata basi wewe hujafanya. Haiwezekani mwambie mtu mimi natoka kuoga na wewe mkavu, kwambia bwana mawili, ima ulofungua ni upepo si maji, au we mwili wako una mafuta haushiki maji. Lakini haikubaliki unaambia mimi natoka kuoga na we mkavu nangu tena bwana, naoga na nguo zangu, nguo kavu. Nimekuwa ule mfano wa Kiswahili, huanika zikauke, lakini ukizianika huzidi kuowea. Kawaida kianikwacho chataka kikauke, wewe ukikianika yuani huzidi kutuza mai, hicho huwa umekianika umekiroweka. Manake kuna kuanika na kuroweka, usioka wewe unena mmeanika kumbe umeroweka.
Kwa hiyo je, mwenye akili anatosheka ya kuwa yeye afanya biashara, mfano afanya biashara, ambiwa bwana, biashara hii ina faida, ukinunua ukikosa kosa, lakini 10% ya faida hukosi. Ikiwa hupati 100% lakini 10%. Yeye hununua kwa alfu, akimaliza huyo naye amebaki na ile ile alfu. Kweli huyu atakubali? Atakukubalia umwambie wewe kwamba umwelezee tena, umtolee na mifano na dalili na hizi na hizi, kwambia bwana, haya yote uyanenayo mimi ukusikiliza, lakini angalia, mimi nilikuja na alfu na narudi na sijaona natija hii biashara. Kwa hiyo huyu hakubali wakati umwambiapo wewe kwamba mabruku bwana kwa biashara ulionayo, sasa mambo yatabadilika, na yeye aona mambo hayabadiliki, yako pale pale. Sasa mimi na wewe twaswali, je, swala za tuathiri? Zikiwa hazituathiri, tatizo liko kwenye swala, tatizo liko kwenye mwenye kuswali. Haiwezekani Mwenyezi Mungu atuambie aqimi salata inna salata tanha anil fahshai, kwamba ukiswali swala yenyewe automatically ile swala yenyewe itakuprotect na mabaya, ile swala yenyewe. Na ndiyo katika baadhi ya athari, sahaba alikuja, mama alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mtoto wangu ana tabia ya kuchundidha hapa, ana tabia ya kutukua tukua, kujepa kwa siri. Hapa nyumbani ukiweka mara ukia hakuna. Kuna watu miskini wala hawatumii kwa nini, lakini basi Mungu amewaonda tabia yao ni hiyo, ukiweka yeye pap huwa ametukua menyakua, pengine shilingi 5, shilingi 50, hata si kitu cha maana, lakini tabia hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia zungumza naye kadhaa, zungumza naye kadhaa, mueleze kadhaa, mwekee kitu kadhaa. Alimuuliza swala moja tu, yuwaswali? Akamwambia naam ya Rasulullah, yuwaswali. Akamwambia ikiwa yuwaswali, swala yake itamkataza na nini? Na hoko kutunda. Kwa hiyo saa ingine sisi pengine hulilia watoto hawana suluki, watoto hawana tabia njema, watoto hawana mwelekeo mzuri, lakini kumbe watoto wenyewe hawana swala. Watarajia kitu gani kiwatengeze zaidi ya swala? Kwa hiyo mwanzo angalia ule mtu yuwaswali, baada ya kuswali nini natija, feedback anayoipata katika swala. Ikiwa hujapata feedback yoyote, jua bado wewe chembe cha Waswahili wajipiga na makanda, kwa sababu madhumuni na malengo na natija inayopatikana katika swala ni kuweza kukutengeza suluki yako, tabia yako, uwe tabia mzuri. Haiwezi wewe ukawa waswali wewe ndio mrongo mkubwa. Haiwezi kuwa wewe waswali, yani tukanena hatuneni, haiwezi kuwa wewe waja msikitini. Yaweza kuwa waja msikitini, waswali. Kuswali kwa maana ya swala, kwamba wewe pale unaposwali haswa unapomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu, manake mimi na kuabudu wewe tu. Nini maana ibada? Kwamba nafuata maamrisho yako wewe. Haiwezekani wewe umwambie Mwenyezi Mungu mimi nafuata maamrisho yako, alafu wewe mrongo kama wewe hakuna, tapeli kama wewe hakuna, mnyang'anyaji kama wewe hakuna, mwenye kudhulumu kama wewe hakuna. Haikubaliki kwa wewe umwambie Mwenyezi Mungu iyyaka, wewe tu naabudu. Iwapi maana wewe tu? Kweli wewe wamwabudu yeye tu na wewe hufuati maamrisho yake? Wawadhulumu watoto wako, wawanyanyasa, wamnyanyasa mke wako, wawanyanyasa mpaka wazazi wako, nasalullaha salamata wal afia. Kwa hiyo bado ile swala, na Mtume alimwambia sahaba, salli fa innaka lam tusalli. Na hii ni dhahiri tu, ikiwa kusimama sivyo tutakwambia umesimama sivyo, kurukuu sivyo tutakwambia umerukuu sivyo, kusujudu sivyo tutakwambia umesujudu sivyo. Je, ikiwa ile khushui sivyo? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, alimuona sahaba akiswali, mara huikuna ndevu, mara huikuna huku, mara huitengeza huku. Maana siku hizi kuna matatizo mawili, wavao kando wana zile kutra zile huzieka kila saa, mara ukitengeza hichi, mara ukitengeza hichi.
Wasovaa kanzu wana fulana na haswa hawa vao muharo, fulana haishikani na suruale, suruale haishikani na fulana. Akipandisha suruale fulana, akiteremsha suruale akiteremsha fulana, suruale nayo imeshuka. Na sana yataka zote ima atukue zipande za kuanikia nguo, akitaka kuswali azishikanishe, maanake saa zote wa mara teremsha huku, mara pandisha huku, mara teremsha huku. Sasa Mtume swalla sallam alimuona jamaa akiswali saa zote hufanya matukio kama haya. Mtume swalla sallam alisema, lau khashaa qalbu hadha la sakanat jawarihu, lau moyo wake ungekuwa na Mwenyezi Mungu, hivi viwiliwili vingekuwa havina hisia, mara taka huku, mara kushika huku, mara kushika huku. Wajua mwanadamu anapokuwa concentration yake iko mahala fulani, ndipo pale ukasikia mtu mara mguu kufa ganzi, alikuwa hajihisi kwamba amekaa makosa. Wala huwezi kufa ganzi ikiwa uko kwenye aina maalumu ambao kwamba ndio yatakiwa ukae, lakini wewe umekuwa umevama katika jambo fulani, huhisi kinachokuuma, huhisi ulichokalia, umekalia jiwe, ukiondoka, liniumiza kweli bwana. Ulikuwa wapi wewe hisia kwenye lile jambo? Sasa na wewe hisia yako ikiwa kweli iko ndani ya swala, huwezi kuhisi joto, huwezi kuhisi baridi, huwezi kuhisi kinachosimama kilosimama mbele yako, huwezi kusimama kujua hata kilosimama kulia yako wala kulia kushotoni kwako, kwa sababu wewe lengo lako wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda, nimeelekeza uso wangu. Wewe umeelekeza uso wake kwake, wamjua huyu, simu ilolia pia una hamu hata kujua nani, mtolee na mato. Na haya masala ni matatizo jamanini, wallahi haya masala ni matatizo. Mtu ameingia msikitini miskini, wajua si kila ingia msikitini amepanga kuingia msikitini. Mwingine miskini alikuwa amepanga atakwenda kuswali mbele, kumeadhiniwa hapa, asikia ikama. Kweli Muislamu mwenye imani ataupita msikiti hukimiwa, atafanya nini? Ataingia. Meingia kwamba hukimiwa haraka haraka, kiingia meswali mesahau simu kwamba iko wazi, na hiyo simu hizo ziitazo salala Muhammad zenyewe hazitaki kuingia msikitini, umezitia kinguvu, maana ni nyimbo au ni nyimbo hazikubaliani na misikiti. Wenyewe walioimba hawataki kamwe mambo ya misikiti. Wewe ukamwambia mimi tawasaidia, tawatia kinguvu msikitini, msijali. Mpaka wale watu wako kwenye kuswali, wewe uwasikizisha nyimbo ambazo kwamba si za misikitini. Haya Allah, miskini mesahau. Lakini sasa sisi tunaoswali baada yake, hichi ni kisa kimetokea waqi waqi. Angalia kisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbadui alitoka atokako akaingia msikitini akaenda akakojoa. Hela mtu hutoka msikitini kwenda kukojoa, yeye hutoka nje kuya msikitini kukojoa. Kukojoa ndani ya msikiti si kukojoa choni, takaofahamu tofauti. Mmetoka nde, zama za Mtume watu walikikojoa nde. Weze ngea popote ambako huitwa ni nde kojoa, hakuna atakayekulamu wewe ukojoa hapa, sasa nikakojoa. Sasa msikiti ilikuwa haina zoo. Yeye ametoka huko kaya msikitini akaenda mpaka kipembeni, msikiti ni mtanga, panda nguo churr, watu hey, hey, fanya nini wewe? Mtume swalla sallam akamwambia la, mwateni mwateni, endelee. Unayetakiwa ufanye namna hiyo, mweza mkamsababisha maradhi ya mikoyo yule, simalize siku zote kawa una tatizo la kibofu kwa kule kumkaripia. Nyinyi mlioko juu nyamazeni. Bas Mtume swalla sallam akamwata akakojoa ule bwana mpaka akamaliza, akamwambia maswahaba, tukueni dhanuba min alma, yani doo la maji mumimine. Kisha akamwita ule bwana. Ule bwana lakini hana raha kuona vile watu walivyokuwa wamemtolea mato. Mtume swalla sallam akamwambia, hii misikiti ni nyumba imewekwa kwa ajili ya ibada, haisilihi kwa mambo haya. Ukishikwa na jambo kama hili, nenda katafute mahala. Ule bwana akainua mikono akasema, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham maana ahada. E Mola, nirahamu mimi na huyu tu, lakini na wengine usimrahamu hata mmoja hapa, maana walitaka kunimaliza hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hajjarta ala wasi, umekibana kitu ambacho kwamba ni kikundufu. Mwenyezi Mungu asema, wa rahmati wasi'at kulla shay, Rahma yangu ni kundufu, wewe umeibana, wataka rehma wewe na mtume tu, haiwezekani. Lakini shahidi hapa nini? Angalia Mtume swalla sallam aliweza namna gani kuweza kumfahamisha huyu alokosea yatakiwa afanye vipi, na nyinyi mliokosewa mwataka muwe muna muamala gani? Kiswa kingine ambacho tufananishe, jamaa aliingia msikitini na miskini alikuja ana stresi zake, kujua hakuna mwenye kuweza kuniondosha stresi kama Allah jalla jalalu. Nitakwenda kwenye nyumba yake, meingia ni hayo, mesahau simu kuizima, na simu nyimbo ni hizo, maneno hayasikiliziki. Imamu kufunga swala, chuma kimelia, na yua simu za Kichina sasa, sauti huweza ukaiweka ukapambia harusi. Sasa na ule bwana simu hulia, unajua afadhali, mimi siku zote husema simu ikilia afadhali kama nkuvunda swala vunda yako uzime ile simu kuliko kuiata wazi uwashawishi watu wote. Maana kuna na wengine ile nyimbo akisikia homo homo ataanda, au mwingine aseme ah, hili kiipenda zamani zangu. Sasa ameanza akumbuke zamani zake ameisikia wapi na wapi na wapi na wapi na basi siku moja ilipigwa mahala baba, ilipigwa design vingine, siku nyingine basi hii ilikuwa ina na remix ya sasa. Yeye badala ya kanaabudu imekuwa huiswawirisha ile nyimbo. Umeona sasa umeshawishi watu wangapi? Afadhali yo haivundi swala, toa simu, tia mkono mfukoni taratibu pap, manake simu si kwamba yataka kugongwa ha? Toa na mashallah, siku hizi simu ni touch screen. Toa, angalia mwapi pap, fungua bas, switch off, kwisha maneno yamekwisha, endelea na swala yako, sio uteteme kama ulipigwa na makini hulia, tia mkono mfukoni taratibu, tulia, toa mkono taratibu, tulia, angalia ni wapi button ya kuzima, bas khalas. Sasa pengine kwenda mpaka upunguze sauti yatakuwa marefu, lakini ku switch off ni button moja. Hu bwana kawa hayui, sasa afanye nini? Ikabidi na ule ampigiao naye kiungulia, mempigia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala, hiyo piga tu. Maana kuna watu wengine miskini. Na hapa pia tunataka nitanabahishe, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yu'dhan falyarji. Umembishia mtu mara tatu hukujibiwa, nenda zako. Umempigia mtu mara tatu haiyapokelewa, basi he, umo tu huja ukaona miss call 50, kunani? Tosha, mara tatu tosha. Hii ndio adabu tuliowekewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara tatu umempigia hakukupokea, khalas, tosheka nayo. Ule bwana miskini mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala hupigiwa simu yake tu, atamani ile simu ishe betri. Kimaliza swala, imamu ameinuka, upumbavu gani unu, ushenzi gani? Huja mkamuasi Mungu ndani ya nyumba yake, mkaleta manyimbo. Akamchapa maneno yule bwana. Yule bwana maskini amekuya una stresi zile, akazisahau zile, zikawa stresi za msikitini. Mimi nimekuya msikitini kuteremshwa stresi, hayo niliyoyapata nyumba ya Mungu makubwa zaidi. Sasa afanyeni? Kutoka pembeni kuna mgahawa, yani kuna restaurant, kuna kila kitu, wataka tembo, wataka nini, wataka nini, wataka shisha. Ule bwana akaona ngoja hiyo nijaribu kupiga shisha, pengine stress zitapungua. Kwenda akatukua shisha, ndakutia makaa, sijui kufanya hivi, shisha lenyewe lilaokoa, ba likaanguka lile shisha, vundika vundika. Ule weta akaja, sorry saa, hakuna neno, take your time, usijali, hii ni matokeo tu. Ule bwana sasa akakliki, mimi msikitini nimekosea nikarukiwa, hapa ba nimekosea kabembelezwa. Sasa ni nyumba ipi mbili hukuteremsha stresi? Angalieni jamanini, mi sitoi kwa kutekesha, natoa. Angalia namna gani wewe weza kumvutia mtu akapenda sehemu ya ibada, naweza kumfanya ukawa ndio sababu ya kumtukiza mtu sehemu ya ibada. Wewe umuone mtu tu ameingia na ziatu, bahati mbaya, uweza kumwandika kofi.
Taratibu muulize, samahani bwana, pole, lakini wata jeuri yako hapa, toka na viatu zako, tokako huko, hujui kama msikitini. Miskini pengine taratibu. Sasa ule bwana akakaa akafikiria, mi natoka nyumba ya Mungu, nimekosea, sikuharibu kitu, nimekosea tu, ni simu yangu imelia, nimelaaniwa kwenye spika, mimi niko nyumba ya shetani, nimevunja na naombwa mimi msamaha. Sore saa, hakuna neno, don't worry, sijui wajua tena yale maneno wafundishwao. Siyafanya kazi ya weta mimi. Ule bwana akaona kwamba, akasema, mimi naona ukiwa na dhiki usende nyumba za Mungu, nyumba za Mungu huongeza dhiki, wewe ukiwa na dhiki afadhali. Ilikuwa ni mraibu wa msikitini, akakata msikiti akawa ni mraibu wa wapi? Mgahawani. Sababu nani? Ni imamu. Imamu kukosa hikma tu, akamfukuza mtu, akawa si mtu wa msikitini tena. Kule mgahawani wametengezwa kwa njia nzuri waweze kukuvutia, hata ukiwa utatia hasara, wao wana target keshole watakulipa ile ya shilingi 10 utakaokuna watakwambia ni 20, utaongezewa katiti katiti mpaka ufikishe target, lakini watazungumza na wewe maneno faqula lahu qawlan layyina. Subhanallah, hili qawlan layyina lilikuwa lipatikane huku kwenye ambao kwamba ni kwenye swala. Qawlan layyina ambayo kwamba aliokuwa ameambiwa aambiwe neno laini ni ule alonena ana rabbukumul. Subhanallah, yani mtu anene ana rabbukumul ala mbele yako wewe, akwambie bwana, mimi ndiye Mungu wa yu zaidi ya Firauni, zaidi ya ho Mungu wako, na hakika utamkata kofi. Na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Musa, hoyo Firauni amenena nini? Ana rabbukumul, lakini usimtukane, mwambie qaula layyina. Yani huu Mungu amekukosea adabu, kisha mimi anikosea adabu, atakaambiwe neno laini. Anikosea adabu mimi, hataki atukanwe, atakaambiwe neno laini. Subhanallah. Kwa hiyo lengo na madhumuni ya kuwekwa hizi ibada zote ni kuweza kukutengeza pia wewe maumbile yako. Vipi wewe waswali kila siku, ulimi wako umetengea? We ndani ya msikiti huna ulimi mzuri kweli? Tutakutarajia uwe na ulimi mzuri ndani ya msikiti? Na mimi ndo nasema siku zote, lao ingekuwa misikiti yafanya kazi ya misikiti, na short and clear, misikiti ni nyumba ya nani? Kazi yake ni kumweka ule alokuja kwenye nyumba. Yani wewe ndio nyumba, hebu hungilika akilini, wewe ndio nyumba ya kiongozi, kisha wewe na kiongozi pamba na moto, kuna faida gani? Raha ya kuwa wewe uko kwenye nyumba yake ni kwamba na wewe uwe kwa karibu. Maanake mtu akuuliza wewe uketi kwa nani? Mimi nakaa kwa gavana. Vipi na mimi na hata tuseme. Kweli mtu atakuona vipi? Mtu atakuona namna gani? Sasa we raha kazi ambayo kwamba ni ya msingi ya misikiti ni kuwaweka wale walioko ndani ya msikiti karibu na mwenye msikiti. Wowote ambao kwamba hawaweki wale wanaokuja karibu na mwenye msikiti, wa msikiti haujafanya kazi ya msikiti. Kazi ya msikiti ni kuwaweka wanaokuja msikitini wawe karibu na mwenye msikiti. Basi hiyo ndo kazi muhimu. Kwa njia gani? Kwa kuyapenda, kwa kuupenda ule msikiti na kuzipenda kazi za msikiti. Kazi za msikiti ni kuwaweka waja karibu na Mola wao, na hatuwezi kuwa karibu na yeye mpaka tufuate yale maelekezo yake yeye. Na maelekezo yake yeye ni kwamba mimi ni muabudu yeye kwa kupitia kwako wewe. Wajua pale mimi ninapofanya tabia nzuri na wewe ndio namwabudu yeye, kwa sababu yeye ndio ametutaka sisi tupitie kumwabudu yeye kwa kuamiliana muamala mwema. Siku zote mimi husema namna hii, ibada kuna aina mbili. Kuna hizi ibadatu shaairia, na wengi hizi huzikamilisha. Ibadatu shaairia ni kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda hija. Hizi mashallah watu rahisi sana. Lakini kuna ibada ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifunga dini yote, akatwambia ad-dinu almuamala. Dini yote, kuswali la, kufunga la, kuhiji la, muamala.
Si muamala wewe na Mola wako, muamala wewe na mwenzako. Din almuamala, kujua namna ya kuamiliana. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa ni nani atakuwa karibu na wewe siku ya Kiyama, hakusema anayeswali sana, hakusema anayefunga sana, hakusema anayekwenda hija sana, hakusema anayefanya umra sana, hakusema anayelisha watu sana, yani anayetoa zaka sana. Alisema ahasinukum akhlaqa almuwattiuna aknafa alladhina ya'lafuna wa yu'lafuna. Nani aliyotaka kuwa karibu na wewe siku ya Kiyama? Ni yule ambaye kwamba ni mwenye tabia nzuri zaidi katika nyinyi. Sasa si tabia nzuri hiyo si wewe na Mungu, wewe na waja wa Mungu. Maana huwezi kuwa na tabia nzuri na Mola wako ikiwa wewe huna tabia nzuri na waja wa Mola wako, haiwezekani. Na kubwa zaidi, la kwanza, kabla hujawa na waja wengine wote, wewe na familia yako. Maana kuna watu mashallah, nde husifiwa, lakini ndani hushikiwa, huyu hana tabia nzuri. Ukitaka kujijua wewe tabia yako ni nzuri kiasi gani, jiangalie wewe nyumbani wapongezwa kiasi gani. Khairukum khairukum li ahlihi. Mtume swalla sallam asema mbora wenu ni ule mbora ambaye kwamba atakuwa kwa familia, sio atakuwa kwa community. Kuna watu kwenye community apitapo shangiliwa na kupigiwa makofi, lakini akiingia nyumbani hufungiwa na mato. Maana ule mmoja alifanywa interview akaambiwa, bwana wewe ya kufanya kazi sehemu ya wanawake, je, hawa wanawake akikutongoza akikufungia ito utamfanyia nini? Naye amemfungia moja, mimi nitafungia mawili, tutakuwa tumeonana. Sasa wewe kuna yani sisi kuna baadhi ya watu wakiingia nyumbani badala vijana kusema dedi dedi, jana fyu, kila mmoja ushopoka. Na nde mashallahu, kila apitapo salamu alaikum mheshimiwa shekhe. Maana tusiingilie waheshimiwa mashekhe, sisi mashekhe ndio wakorofi sana, na huona kwamba twatoa madarasa twaswalisha tosha. Hii ni la. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaliziaje? Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mi ndiye mbora zaidi nyumbani. Mimi watu hunitamani huko, huningojea niingie. Alikwenda kwa na Hafsa siku moja, Hafsa binti Umar. Sayyidina Umar, Mtume swalla sallam amekaa yeye, Hafsa, Aisha na ile gurupu yake na Aisha. Wajua wake za Mtume alikuwa gurupu mbili. Sasa aweza kuja kwa upande huu, wakaja wote wakaketi kahutia story. Sasa alikuwa na Hafsa na Aisha na wengine waliokuwa gurupu moja. Mara Saidina Umar amekuja akigonga mlango, hata yeye Hafsa amekula kona. Saidina Umar akawa mkali, vipi nyinyi mwaniogopa mimi hamuogopi Mtume? Akamwambia wewe na yeye ni tofauti, huyu akiingia hukimbiliwa, wewe ukiingia hukimbiwa. Unaona tofauti? Sijui umefahamu Kiswahili. Yaani kuna mtu akiingia nyumbani hukimbiliwa, huyu dedi dedi, huyu akakushika guu hili, huyu akakushika, ukamwona kama ule siwi hayawani gani meturiwa kila mahala. Na kuna mwingine akiingia kila mmoja hukimbia. Hawa watoto wako wapi leo? Washalala, hakuna alolala, kila mmoja amefunga mato. Kwa hiyo usione ubora wako wa kuswali, wa kusoma Qur'ani, wa kutoa mawaidha, wa kuelimisha watu, lakini kumbe una taksiri kubwa ya muamala baina yako wewe na watu katika tabia nzuri. Bado akmalul mu'minina imana ahsanuhum akhlaqa. Na hadithi nyingine asemaje? Anil Hasan an Abil Hasan an jaddi al-Hasan anna ahsana al-Hasan al-khuluqul hasan. Subhanallah, angalia umuhimu wa tabia njema, umuhimu wa tabia njema. Kwa hiyo hii tabia njema ni moja katika aina ya ibada ambazo kwamba mimi na wewe tumetaka tumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia katika kuamiliana kwa tabia njema. Pengine mtu aweza kuuliza kwa ufupi, tabia njema ni nini? Usimuudhi mwenzako, nasubiria maudhi ya mwenzako. Maana kuna watu sampuli tatu, watu sampuli tatu.
Kuna mmoja ye hamuudhi mtu, lakini yeye hakubali kuudhiwa. Huyu wa kwanza. Wa pili, yeye huudhi watu na yeye hukubali kuudhiwa. Akwambia tit mwenyewe amekubali. Ah, mwate na mimi nitampata mwenzangu kule. Ye akitiwa hasara upande wenu, si huyu amemtia goli upande wenu, kwamba kama wewe umenitia mtangaito mimi nitamkutia acid. Maana yake si mtanga ataufuta, atakutia acid haswa. Sasa kuna wengine wenyewe hawana tatizo, wewe ni udhi na yeye atakwenda kuzengea mwingine, na ndio wengi katika sisi meudhiwa huko kazini, akija nyumbani na yeye ataudhi watu wa nyumbani. Makosa ni makosa. We angalia, umewekewa dua ya kuingia nyumbani kusudi ujue kwamba utokapo sipo, watoka kwingine, sasa waingia. Hii ni boda. Kwa nini Mtume atuwekee dua ya kuingia nyumbani kwamba hey, hakikisha sasa kuna mabadiliko kule nilikuwa ni kwingine na sasa, kwa hiyo ya kule yawache. Mimi nawapongeza wale waume wakiingia nyumbani waseme hii simu ya kazini khalas, ya kazini ni kazini, sasa ya nyumbani ni ya nyumbani. Bosi, tukupigia simu hupatikani. Ah, mimi ni bosi nikiwa kazini, nikiwa nyumbani ni baba ni mume basi. Lakini miskini, kuna watu akiwa kazini ni bosi na akiwa nyumbani ni bosi. Ule mke hayui mume ni upi, kijana hayui baba ni upi. Na wole wao walioko nyumbani kuya habari gari imeshikwa iko Central. Sasa kama wale walioko nyumbani walikuwa wakikuombea Mungu, walikikuapiza hawayaiwi kamwe. Sasa hapo mtoto akwambia yambo, nenda huko korofi wahid. Sasa korofi wake ni nini miskini? Haifataki, haitakiwi, ni makosa, ni makosa jamanini, tufauluni majumbani. Wallahi, anayefaulu nyumbani huyu, kwa hii ni kaida, anayefaulu nyumbani kawaida nje hufaulu, lakini si opposite result. Si kila alofaulu nje amefaulu ndani ya nyumba, na sisi twajuana, tuko wengi hapa, basi tu hatuulizani ni vipi, lakini hapa lao tukaambia kila mmoja alete simu. Haya, wale walioko darasa, walioko nje, tumani message tujue mume wako katika grupu ipi, nyumba ni ofisi au nyumba ni nyumba, akiingia hukimbiliwa au hukimbiwa. Tuko wengi hapa, tuko wengi ambao kwamba hayajaliwa mtoto wake kumkimbilia mpaka mtoto amekuwa mkubwa atamani kukumbuka ni kitu gani, ni siku gani, siku moja mimi nimemkimbilia babangu. Kwa hiyo lengo la swala ni likutengeze hizi tabia zikufanye badala wewe ulikuwa una jafaa uwe sasa ni mtu ambaye kwamba waweza kuzoeleka, badala ulikuwa mkali sasa uwe rahimu. Wajua, niwaambie kitu kimoja, ukali haurakibishi, ukali hutishia basi. Na ndio ukakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si mkali na alikirekebisha mambo vizuri sana, lakini alikuwa harekebishi kwa ukali, alikirekebisha kwa upole. Na ndio Anas bin Malik radhiallahu anhu, sahaba huyu alilelewa na Mtume miaka 10, asema sikufanya jambo ambalo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki mimi nilifanya, kanambia kwa nini umefanya kadhaa, bali alikuwa akinambia lau ungefanya kadhaa ingekuwa vizuri zaidi. Na hakuna jambo ilikuwa yeye ataka nilifanye mimi sikulifanya, kunambia kwa nini hukufanya. Subhana, miaka 10, miaka 10. Hata asema safari moja amenituma mimi ni mdogo katika wasia, fi wasiyatin wasani biha, mimi nilipotoka nikapambana na watoto wenzangu njiani. Najua tena mtoto ni mtoto, aweza mtoto kutoka hata hakupanga boli limemwilia pale pale miguuni ya mtoto hata kulipiga. Pengine alipolipiga akalipiga kwa design, wenzake wakavutiwa, do mpya hiyo, hebu fanya tena. Akafanya tena, bado si kama ile ya akataka kuonesha kama ile, akasahau sasa kwamba babangu amefanya nini, amenituma maskini, ni mtoto mepepeta sasa ule kwa kumbe bwana una skills wewe. Ah, ngoja basi nionyeshe na nyingine.
Akaanda Anas akasahau kwamba ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa ubinadamu na kwamba yeye ni kiongozi bora hakusema hili jana korofi saizi uteza. Huyu ni kijana nimemtuma. Hapa kuna matukio mingi, yaweza kuwa ndiani amegongwa, yaweza kuwa ameanguka, yaweza, au sio? Wajua ile emu ikutoao ndipo mara nyingi ile action itakao wewe ukitoka tu hili korofi saizi limeshaishika matezo. Sasa utatoka wewe kofi tayari ushalipanga, ukifika huulizi sababu. Lakini pale ukitoka watoka kwa sikitiko, sijui mwanangu ampatikana na nini. Umeona? Hata ukenda ukimkuta, mwanangu umenishtua, kumbe wateza. Nenda. Umeona? Lakini pale ukitoka wewe liua mimi silikuambia ramli yangu imeona vizuri, naliua ili jana, salala Muhammad, tafikiri alikupigia bismillah. Sisi wewe kukupiga bismillah, nani mwingine ulikuwa unataka? Basi ile kofi atakalokutiwa atarukuu na kusujudu direct bila kuitadili. Haifai namna hii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika akamwona Anas yateza, hakufanya kitu, akaja akamfinika macho na meno. Bab. Sasa Anas kwa kuwa siku zote hulewa kwa Mtume, unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimjalia hii mikono yake ilikuwa vidole vyake laini vimejaa nyama, yani mabofu mabofu. Sasa Anas ile kuguswa tu akajua kwamba hivi vidole si vya mwingine, hivi vidole vya nani? Vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, nimesahau, nimesahau ya Rasulullah. Asema Anas, nikawa najigazagaa kwenye maungo yangu kwenye tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aina usati, utumi wangu uko wapi? Aliona labda ameshakwenda, ili ampe amwache aendelee kufanya nini? Akamwambia, ya Rasulullah, hata sijenda. Akamwambia, basi nenda. Nenda, ukirudi kisha urudi zako ucheze na wenzako. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala. Angalia, hii ndio hali miaka 10. Leo tuulize, nani mwenye mtoto wa miaka 10 hajampiga? Ikiwa huko wakumpa zawadi za Nobel. Na dini yatuambia kwamba hafai kupigwa mtoto ila kwa swala. Na swala mpaka kwa miaka mingapi? Mpaka afike miaka mingapi? Mimi nitauliza maswala mawili hapa. Bahati yenu sikubeba, lakini ningetoa zawadi. Nani ambao wamempiga mtoto wake kwa miaka 10 hajaswali? Basi tustiriane. Nani ambaye kwamba hajampiga mtoto wake mpaka baada ya miaka 10? Hakuna. Hakuna. Tena mtoto sengine miskini umemfungua Pampers, umempeka choni. Kojoa, sina mikojo. Ukirudi tu atakufunga Pampers. Mbao ngumi. Hasidi lijana, nimelipeleka paka choni. Sasa kijana, mbona wewe huko joi? Mbona wewe simami ukafanya chorrrr? Haelewi miskini. Haelewi. Hii ni darasa nzima yataka maelezo ya namna ya kukaa na mtoto. Alhasil, swala ya kutengeza. Moja katika mafundisho ya swala ya kutengeza, hata namna ya kujua kuishi na watoto. Ujue namna gani mtoto ataka kuishi, ujue matukio ya mtoto ni hali namna gani, ikiwa wewe utaswali sawa sawa. Naona wakati tumeshaupita, insha Allah taala kesho tutaingilia kuelezea zaka nayo ina athari gani katika kutengeza tabia ya mja mwenye kupewa na mwenye kutoa. Na sana humtengeza mwenye kutoa. Penda kutoa, usipende kupewa. Kiasi cha utoacho, sawa ni zaka, sawa ni sadaka, kuna tabia ya kutengeza. We hujui, lakini kuna tabia ya kutengeza. Insha Allah taala, tukiwa na uhai na uzima, kesho nikuelezee. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.